Wametatua kesi ya ajabu ya mauaji ya mtoto wa miaka 3 ya mwanamke. Kamishna wa polisi alikutana nasi vyombo vya habari leo kutokana na kuchelewa kufika ofisini. Hayo yalisemwa na mwandishi kwa mkuu wa ofisi yake mnamo Machi 28 mwaka 1994. Wakati akiingia kwenye chumba cha habari huko Bangalore usiku wa manane. Mwandishi alipoanza kutoa habari zaidi juu ya kesi hiyo, mkuu wa ofisi alianza kutambua jinsi habari hiyo inaweza kuwa kubwa. Mwandishi huyu alisema kuwa yeye ni mjukuu wa diwani wa Mysore. Mkuu wa ofisi aliuliza diwani gani? Mwandishi akajibu Bwana Mirza Ismail. Sir Mirza Ismail hakuwa diwani wa Mysore tu kutoka mwaka 1926 hadi mwaka 1941. Na alifanya kazi ya kuipamba Bangalore na Mysore, lakini pia alijenga Jaipur nje ya ngome. Pia alifanya kazi katika kuendeleza miundombinu kwa ajili ya utalii kati ya mwaka 1942 na mwaka 1946. Kazi yake kama diwani wa Hyderabad mwaka 1947 hadi mwaka 1948 iliisha kwa sababu ya kutofautiana na Nizam kuhusu kujitolea kwake kwa Pakistan. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwetu kujua kwamba Diwan pia alikuwa na mjukuu wake aitwaye Shakira Halil. Hapo awali aliolewa na Akbar Halil ambaye alikuwa ofisa wa huduma ya kigeni nchini India. Na alishikilia nyadhifa muhimu kama balozi wa India na kamishina mkuu katika nchi kama vile Iran na Australia. Pia alikuwa mtaalamu wa masuala ya Mashariki ya Kati. Polisi walikuwa wametangaza kwa fahari kwamba walikuwa wametatua ripoti ya kutoweka iliyowasilishwa miaka 3 iliyopita na bintiye Shakira Saba Halil. Kamishna wa polisi aitwaye P. Kodandaramaya alikuwa ameviambia vyombo vya habari usiku huo kuwa nilikutana na mwanamke huyu mara ya kwanza alipofika ofisini kwangu akiwafokea polisi kwa kutochukua hatua kuhusu kupotea kwa ripoti ya mama yake. Mlalamikaji Saba Halil alianza kupiga kelele kwa nguvu alipofika ofisini na kisha kuanza kulia kwa sauti mbele ya kamishna wa polisi na wafanyakazi wengine. Kisha baada kutulia, akasimulia habari ya mama yake na jinsi alivyokuwa akijaribu kumfikia kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita. Shakira Halil alikutana na mama yake Gohalta tarehe 13 April mwaka 1991. Siku 6 baadaye Saba alikutana naye. Mlinzi wa nyumba wa Shakira Josephine na msaidizi wake Raju walimuona tarehe 28 Mei mwaka 1991. Hii ilikuwa mara ya mwisho mtu yeyote kumuona Shakira. Swami Shraddhanandi almaarufu Murali Manohar Mishra alisimamisha juhudi za Saba kumfikia mama yake. Baada ya kuachana na Akbar Halil, Shakira alimuoa Shraddhanandi. Kila alipokuwa akipiga simu kutoka Mumbai, Shraddhanandi alikuwa akisimulia habari fulani au nyingine. Wakati mwingine walikuwa wakisema Shakira ameenda kuhudhuria harusi ya mfanyabiashara mkubwa Almas. Wakati mwingine walisema amekwenda hospitali maarufu nchini Marekani, au wakati mwingine walikuwa wakisema kwamba kwa sababu ya kuwa na mali nyingi alikamatwa na idara ya ushuru wa mapato, kuna hofu na hawataki kujitokeza. Saba alianza kumshuku Shraddhanandi na akaanza kumlaumu Shraddhanandi kwa kutoweka kwa mama yake. Baada ya talaka yake kutoka kwa baba yake Akbar Halil, Saba alikuwa binti pekee ambaye mara nyingi alikuja Bangalore kukutana mama yake. Baada ya kumuoa Shraddhanandi, Shakira alivunja uhusiano na binti zake wengine wanne na familia yake. Shraddhanandi alipotambulishwa kwa familia hiyo na Begum wa Rampur, Shraddhanandi alikuja kukaa kwenye jumba lake la kifahari kwenye barabara ya Richmond, huku akisimamia masuala ya mali na kusuluhisha baadhi ya mambo yao ya mali. Enzi hizo Akbar Halil alikuwa akifanya kazi nchini Iran, na kutokana na hali ya ndani ya nchi hizo wanadiplomasia wengi hawakuweza kuchukua familia zao pamoja nao. Baada ya muda Shraddhanandi akawa karibu na Nanda Shakira. Shraddhanandi alijua kuwa Shakira alitaka mtoto wa kiume na alikuwa akimpenda sana. Alidai kwamba alikuwa na uwezo fulani ambao unaweza kufanya hivyo. Uchunguzi wa malalamiko kutoweka uliendelea baada ya kamishna wa polisi P. Kodandaramaiah kukabidhi kesi hiyo kwa CCB tawi kuu la uhalifu. Nani kwenye timu yako alitatua tatizo hili? Akizungumza na mwandishi wa habari hizi kwa njia ya simu, kamishna wa polisi P. Kodandaramaiah alicheka sana swali hilo na kusema, Wenzenu kwenye vyombo vya habari wataniua. Wakati huo wenzake wa Kondadamaya walikuwa wakiandika ripoti ya mkutano wa waandishi wa habari. Timu ya CCB imekuwa ikifanya kazi kwa bidii kutafuta dalili kwa muda mrefu. Constable wa polisi Mahadev alikumbuka hila ya zamani. Kondadamaya alimwambia mwandishi wa habari kwamba alimpeleka mfanyakazi wa nyumbani wa Shakira mahali maarufu kwenye barabara ya Brigade kwa ajili ya kuhudumia pombe. Siku hizo pombe ya kienyeji itwayo Araki iliuzwa huko, alikuwa amelewa na alikuwa anafuatiliwa na polisi. Baada ya hapo ikawa wazi kwamba Shraddhanandi alihusika kwa namna fulani katika swala hili. Baada ya kunywa pombe nyingi, Raju alimwambia polisi Mahadevu kwamba shimo lilichimbwa ardhini mbele ya chumba cha kulala cha nyumba ndogo nyuma ya jumba hilo. Ilitengenezwa ili kujazwa na maji. Baada ya hapo sanduku kubwa lilitengenezwa huko Shivaji Nagar na kuletwa nyumbani. Sanduku hilo liliwekwa magurudumu ili iweze kuhamishwa kwa urahisi kutoka sehemu moja hadi nyingine. Miaka kadhaa baadaye Rajon alimwambia mfanyakazi mwenzake, niliita wanaume wanne kuchukua sanduku kutoka kwenye nyumba ya wageni. Afisa mpelelezi Viria baadaye alimweleza mwandishi wa habari hii kwamba Shraddhanandi alitumia mamlaka ya jumla ya wakili aliyopewa na Shakira kupata kabati za benki hiyo. Walinda benki mara nyingi, Varia alisema. Shakira aliondoa jina la Shraddhanandi kutoka kwa wenye akaunti ya pamoja ya mali zake zote mnamo Mei mwaka 1991. Huku Shakira kishuku nia yake hii ilikuwa kabla ya kutoweka. Wakili wa jinai wa Bangalore CV Nagesh aliteuliwa kama umma maalum. Polisi waligundua kwamba Shraddhanandi alikuwa amekubali kuuza mali zote isipokuwa nyumba ambayo yeye na Shakira waliishi kwa kiasi kikubwa. Mwandishi wa habari hizi aliuliza dili hili lilifanyika kiasi gani na kiasi gani kilikuwa kikubwa. Usidondoke kwenye kiti chako, alisema Kundadamaya. Ilikuwa karibu rupia 7. Shraddhanandi alihojiwa na polisi ambapo alikiri kumua Shakira. Baada ya kukiri mauaji hayo, Shraddhanandi aliwapeleka polisi kwenye eneo la uhalifu. Alituonesha mahali alipokuwa amesukuma sanduku la mbao ambalo lilikuwa na magurudumu. Veria alisema. Alimtengenezea mke wake chai kila siku na kuchanganya dawa za usingizi kwenye chai. Kisha akamsukuma ndani ya kisanduku chenye godoro na kufunga kifuniko juu. Veria alimwambia mwandishi yeye mwenyewe alivunja ukuta chini ya dirisha kwenye chumba cha kulala. Baada ya hapo akatupa sanduku kwenye shimo lililo wazi. Tayari alikuwa ameshatayarisha shimo hili. Alimzika Shakira akiwa hai, ushahidi ulipatikana na timu ya uchunguzi. Siku mbili baada ya mkutano na waandishi wa habari, Shraddhanandi alipelekwa nyumbani. Kufika hapa, aliweka alama kwa kipande chake kwenye miamba iliyofunika shimo ambalo alikuwa amesukuma sanduku. Kikosi cha polisi kilifungua sanduku na kukuta mifupa ya binadamu yenye fuvu ndani. Huu ulikuwa ushahidi muhimu wa kitambulisho mbele ya maabara ya sayansi ya uchunguzi. Kwa msaada wa mbinu ya craniofacial, picha ya Shakira iliwekwa kwenye fuvu. Picha hiyo ilithibitishwa na wanafamilia na watu wengine na ikawa ni Shakira mwenyewe. Vidole vya DNA pia vilithibitisha mwili kuwa wa Shakira. Mama yake Gahwal Taj alitambua pete kwenye vidole vya Shakira. Serikali ya Karnataka ilimteua CV Nagesh, mmoja wa wanasheria wakuu wa uhalifu wa jiji, kama mwendesha mashtaka maalum wa umma. Mahakama ilitoa hukumu yake Mei 21 mwaka 2005. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama siku hiyo, Nagesh alisema hakimu alikubali hoja za upande wa mashtaka na kuamuru adhabu ya kifo itolewe kwa mshtakiwa. Akiwa nje ya mahakama saba, aliangua kilio na kusema, hii si fidia ya kifo cha mama yangu. Siwezi kumrudisha mama yangu, lakini haki imetendeka. Mahakama Kuu ya Karnataka iliidhinisha hukumu ya kifo tarehe 20 Septemba mwaka 2005. Jaji SR Banwari Muth na Jaji AC Kaban waliandika kwamba nia pekee ya mshtakiwa kumua mke wake ilikuwa ni kujitajirisha kwa kutumia mali yake ya thamani. Kwa maoni yangu kesi hii inaangukia katika kundi la adimu zaidi. Mahakama ya majaji wawili ya mahakama ya juu pia ilisikiliza rufaa dhidi ya amri ya mahakama kuu. Jumla ya majaji wanane walisikiliza kesi hiyo na kuwatia hatiani washtakiwa. Tukienda hatua ya mwisho, hakimu alihisi kwamba hukumu ya kifo inaweza kubadilishwa na kuwa kifungo cha maisha. Lakini jambo la maana ni kwamba Shraddhanandi hataachiliwa kutoka gerezani maisha yote.
Juhudi za Shraddhanand kutafuta msamaha zilikataliwa mara nyingi. Hadithi ya Shakira Halili sasa imebadilishwa kuwa mfululizo wa makala ya uhalifu kwenye jukwaa la OTT iitwalo Dancing on the Grave. Chanzo cha makala hii ni BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.